Mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Sasa leo nakuletea habari ambayo inahusu ama tunaingia kidogo kwenye afya. Hii ni baada ya kuibuka ama kuenea sana kwa vifo ambavyo mara nyingi vinakuwa vinasemekana kwamba vimesababishwa na nimonia. Madaktari ama wataalamu wa afya wamekuwa wakisema vifo hivyo vimekuwa vikisababishwa na nimonia, kitu ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakileta propaganda fulani hivi ama wakieleza tofauti na kile ambacho madaktari wamekuwa wakieleza, huku wengi wao wakisema ni corona ama corona ipo nchini Tanzania. Lakini hii ilileta sintofahamu sana kwa watu wengi, ambapo serikali ikaamua kutolea ufafanuzi ama kutokaa kimya kuhusiana na swala hili. Hii ni baada pia ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mkoani Kagera alielezea ama alitoa ufafanuzi wa vitu vichache ambavyo watu walivilink moja kwa moja ama direct proportion na janga hili la corona. Mheshimiwa Rais alisema kwamba watu wamekuwa wakitoka nje kimya kimya kuenda kupata chanjo kwa mataifa ambayo yashaanza kutoa chanjo za corona, kitu ambacho kimepelekea kuileta corona ndani ya Tanzania, ambapo alienda mbali zaidi na kusema watu hawa sio wa kuamini sana, ama vipimo vyao ama chanjo zao hizi sio za kuziamini sana. Hivyo Watanzania kama Tanzania tunahitaji kuwa makini sana na swala hili, na huku akimsisitiza waziri wa afya Mama Gwajima kwamba anatakiwa awe makini, asikubali ama asikurupuke kupokea vifaa tiba hivi ama misaada hii ya vipimo ama chanjo hizi za corona ama COVID-19, huku akihusisha kwamba inawezekana ikawa ni trick ama njia ya kuingiza virusi hivyo nchini Tanzania, kwa sababu worldwide sasa hivi ilitangazwa ama inafahamika kwamba Tanzania ni nchi ambayo it's free from COVID-19. Sasa inawezekana kabisa mataifa yakawa yanaona kama yanaona wivu fulani hivi. Sasa sintofahamu ilikuja baada ya kusikika kwamba Maalim Seif anaumwa, yuko mahututi. Huyu ni makamu wa pili wa rais, makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Mzee huyu baada ya kupata unafuu kidogo aliongea ama alitoa kauli ambayo kidogo ilitoa mashaka, sababu kulikuwa na rumors kwamba mzee huyo amepatwa na COVID-19, na yeye alipopata unafuu aliongea kauli ama alitoa kauli ambazo zilionekana kabisa zikiendana na hiyo staff. Maalim Seif alionekana kuungana na chama chake, chama cha ACT Wazalendo, ambacho mara nyingi kimekuwa kikitoa kauli za kuhamasisha wafuasi wake na Watanzania kwa ujumla kujikinga ama kujikinga wenyewe na janga hili la corona, huku wakisisitiza sana watu kunawa mikono na pia watu kuvalia barakoa. Hii ni kama njia moja ama nyingine ya kujikinga na COVID-19. Sasa kauli hiyo imeshtua na imekuja kipindi ambacho watu kumekuwa na tafaruku, watu wakizani ama wakielewa kwamba kuna COVID, lakini serikali haijatoa kauli, japo kuna zile kauli za mawaziri tofauti tofauti, wakiwemo waziri wa TAMISEMI ambapo alitangaza kwamba kutakuwa na wiki mbili za kupiga nyungu, yani kujifukiza. Hii inaonyesha ama inaleta kiukakasi fulani hivi kwa Watanzania. Sasa kama itoshi, mawaziri kupitia waziri wa afya pamoja na watendaji wengine wengi wa Wizara ya Afya walionekana wakibwia ama wakinywa dawa ambayo imechanganywa ama imechanganyika na mimea tofauti tofauti, huku wakisisitiza ama wakihimiza kwamba watu wanatakiwa kunywa dawa hizo za kienyeji na pamoja na kujifukiza ili kuepukana na magonjwa mbalimbali, ambapo hawajataja direct ni ugonjwa gani wanaotarget, lakini Vile ambavyo wamekuwa wakielezea ama vile ambavyo wamekuwa wakisisitiza inaonyesha dhahiri kwamba inawezekana ikawa ni kwa sababu ya hatari ya gonjwa hili ama hatari ya ugonjwa huo mpafu ama COVID-19 ambayo imeshika ama imeendelea kushikilia dunia na kusumbua dunia kwa pamoja. Kumekuwa na tafrani baada ya nchi ama mataifa tofauti tofauti kutoa chanjo na kuelezea vipimo ambavyo wamekuwa wakichukua. Hivi siku za karibuni imetrend sana kipimo ambacho wamekuwa wakitumia wa China ama kipimo ambacho wao wanasema kinachukuliwa kwa njia ya haja kubwa. Sasa sio kama vile wanavyopima typhoid ama wanavyopima mambo mengine yanayohusiana na haja kubwa, lakini kipimo hiki kinaingizwa direct kwenye sehemu ya kutolea haja kubwa, na hivyo watu wamekuwa wakipinga sana, wameona bora ni kuendelea kujifukiza na kupiga nyungu kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu swala la kupiga nyungu ama kujifukiza, ambako ndio utamaduni wa Mwafrika, ndio utamaduni wa sisi wa Tanzania, na hivyo kuwa mbali na masuala haya ambayo yamekuwa yakiletwa na wazungu ama vipimo hivi ambavyo vimekuwa vikiletwa na mataifa ya magharibi. Ni hayo ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uendelee kupata update tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinakufikia kupitia hapa hapa Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.